Kwa namna hiyo hiyo, Brother Nurdin, unataka kuniambia hata pia katika upande wa makochi bado tunawahitaji makocha wa nje na tuachane na wazawa au ni vipi?
Huo ni mjadala kwa sababu ni daraja pia. Leo ambapo tunazungumza timu ya taifa imecheza mechi mbili ikiwa na makocha wawili wazawa. Tunamzungumzia Hemed Suleiman Morocco pamoja na Juma Mgunda Ramadhan, ndio ambao unaweza ukasema ndio wamewezesha kupatikana kwa pointi mbili kwa sababu wao ndio walikuwepo hapo mara baada ya kocha Adel Amrouche kusimamishwa. Kwa hiyo ukisema wanahitajika, yes, wanatakiwa wawepo ili waweze kujifunza, kwa sababu hata kuna mataifa ambayo wenzetu wamepiga hatua. Mwanzoni walikuwa wakitumia makocha wa kigeni. Leo tunazungumzia Senegal ambayo anayo Aliou Cisse, kuna wakati wamekuwa na makocha wageni. Cameroon ambayo anayo Rigobert Song, na wenyewe walishakuwa na makocha wengi wa kigeni. Kwa hiyo ni mambo ya daraja, lakini pia hawa makocha wetu wanapaswa kujua kwamba wanatakiwa wasome katika kiwango ambacho kinatakiwa. Muda mwingine tunakosa hilo kwa sababu hatuna makocha ambao wamefikia daraja linalotambulika na CAF. Kwa hiyo hicho pia ni kibarua. Kwa hiyo wanapokuja hao makocha wa kigeni, iwe ni chachu kwa makocha wetu kwanza kuchukua ule ujuzi, kwa sababu ujuzi wakati mwingine sio tu kwa kukaa darasani, lakini unaweza kuchukua kwa mtu ambaye amekuzidi, watu ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukakuongezea. Ukienda pia ukikaa darasani maarifa yanaongezeka. Lakini pia mimi kwangu kuendelea kuwaamini wazawa ni jambo la msingi sana. Kwa sababu hawa watu wataumia pamoja na sisi. Wakati ule wimbo wa taifa unaimbwa, Mungu ibariki Tanzania, yani naye ana feel kwamba hii bendera ambayo inapeperuka ni ya Tanzania, ni bendera ambayo mimi inanihusu. Na ndio maana kwa siku za karibuni naona mataifa mengi ambayo pia yanaendelea kufanya vizuri. Nazungumzia bingwa mtetezi wa mashindano haya, walipewa ubingwa na kocha mzawa. Ukiacha tu hiyo historia nyingine ambayo watu wengine wanakuja na kuondoka, lakini it's right time pia makocha wetu wakakaa darasani. Na hii sio kwa national teams peke yake. Hawa makocha tutawaona kwamba ni bora kama wataweza kufundisha katika clubs zetu kubwa, wawe wameaminiwa, lakini pia wasiishie hapa tu, watoke. Kuna mataifa hapa jirani na nini. Sisi huwa tunaenda kwao, tunachukua makocha wanakuja. Lakini kwa nini si makocha wetu hawana uthubutu wa kutoka hapa kwenda? Kwa hiyo nayo pia itatuongezea hata sisi kuwaamini kwamba ukisikia leo anaitwa fulani anapewa national teams, kila mtu anasema kwamba no doubt huyu ni mtu sahihi anatufaa kuongoza timu ya taifa.
Bwana Brother Nurdin, na huyu ni Brother Nurdin, mimi namfahamu sana na ni shabiki yake mkubwa sana, nitakwambia pale mwishoni nitakapotamatisha. Lakini Brother Nurdin, tumalize hivi, tuhitimishe hivi. Nini sasa uongozi unapaswa kufanya ili kufuta vilio vya mashabiki wa Stars? Maana kuna watu wanaipenda sana, mimi miongoni mwao.
Ni kweli kila mtu anaumia. Mimi nikupe mfano. Mimi nilitangaza mechi ya kwanza ya Taifa Stars AFCON dhidi ya Morocco. Tumefungwa magoli 3-0. Yaani unatangaza kwa sababu ni professional yako kwamba uwezi ukaanza kusema sasa hapa mbona tunaelemewa tu. Kuna kauli moja nilisema, kuna watu baadaye wakaanza kuniambia uliongea kwa sababu tu ulitaka kupoza machungu. Nisema kuna wakati possession Tanzania walikuwa wanaongoza dhidi ya Morocco. Nikasema hata wale ambao wanasema hata hili la possession hawalioni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaumia, lakini ni hivyo. Kwa ujumla ni wakati mpira ni uwekezaji. Hakuna shortcut. Nikwambie brother, hakuna shortcut kwenye football. Leo tunaona timu zikifanya vizuri kwa sababu zina watu ambao hao watu pia wana compete kwenye madaraja makubwa barani Ulaya. Unapozungumzia Senegal, ina watu ambao wameprove katika kiwango kikubwa. Sadio Mane hakuna mtu ambaye hamjui. Leo anakwenda Saudi Arabia kule kwenye Pro League kwa sababu anatafuta pesa, lakini amesha prove. Mtu ambaye amecheza Liverpool, mtu amecheza Bayern Munich na amefunga magoli ambayo hakuna doubt ya aina yoyote ile. Unazungumzia watu kama kina Kalidou Koulibaly, mtu amecheza Napoli, unataka nini? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunawekeza. Na huu uwekezaji sio ujanja ujanja. Lazima tuwekeze vilivyo ili kuweza kuzalisha wachezaji ambao watakuja kutusaidia, wachezaji ambao wenye tija. Na wenzetu wamefanya kwa sababu wamekuwa na academy nyingi, na hizo academy zao zina connections na clubs kadhaa barani Ulaya. Leo hii sisi tuna Mbwana Samatta.
Amekaa pale Ubelgiji, lakini kwa sasa anaendelea, amecheza Aston Villa, amekwenda Uturuki. Huyu mtu angefaa kabisa kuwa daraja la kutusaidia kutufanyia connections ili wachezaji wetu hawa chipkizi leo tuwaone pale katika academy ya Genk. Msuva ambaye labda alipita Wydad Casablanca angetupa hiyo connections ili baadhi ya wachezaji wetu, ukiwa na wachezaji katika haya maeneo, katika project yoyote, wachezaji labda mna wachezaji mmesambaza wachezaji 20, 30 sehemu tofauti tofauti. Haiwezekani katika dunia hao wachezaji wote 30 wakaklik. Unaweza ukapata wachezaji wa 5, 6, 7, 8 out of 30. Ukiwa na wachezaji 7 ambao wanaweza wakaenda wakatoboa wakacheza kwenye madaraja ya juu, hii Tanzania hatutakuwa tunaanza leo kukaa tunaumiza kichwa. Yaani kuna watu hapa leo wanaanza kujiuliza hivi Samatta anaondoka alafu age nayo inakimbia. Watoto wa mjini wakwambia age go. Kwa hiyo umri unakwenda, lazima tu Samatta ataondoka. Nani anakuja? Watu kila wakitafutana wakiangaliana, hakuna. Wachezaji wetu wengi ambao wamekaa kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu ndio hivyo, yani nafasi yao inaondoka. Lakini je, tuna hiyo backup ama tuna mbadala wao? Hakuna. Kwa hiyo maana nimekuambia ni lazima tuwekeze. Tuwekeze, na uwekezaji ni fedha. Wakati mwingine unaweza ukasema labda TFF, lakini TFF sio peke yake ambao wanatakiwa kuingia kwenye hili. Ni TFF, serikali, lakini pia clubs zetu. Leo Simba, Yanga, Azam na wengineo, si KMC and wherever, kama ungekuwa na mashirikiano mazuri na clubs nyingine barani Ulaya, maana yake mnachukua wachezaji mnawapeleka kwenye academy zao, mnaingia ni mikataba tu. Leo au wa Senegal, wa Cameroon, kuna watu wakubwa ambao wanamiliki hizi academy wakiwa na hizo connections. Maana yake ni kwamba huyu mchezaji ambaye anaondoka hapa anakwenda huko anapata tu sehemu tu ya fee hivi na hivi na hivi. Baada ya kupata hiyo fee, kuna percent ambayo nyie kama timu mtaendelea kuipata kadri mchezaji wenu atakavyokuwa akiendelea kuuzwa. Na hiyo tuliona hata kwa Samatta wakati akiendelea kuuzwa huko, bado kuna watu ambao walikuwa wanapata chochote. Kwa hiyo wawekeze kuanzia serikali, TFF na wenyewe watie msukumo, lakini clubs zetu na zenyewe zishike mkono nchi ili kuweza kuzalisha wachezaji zaidi.
Bwana, na huyo ni brother Nurdin, message sent and delivery. Tuwekeze shekhe, si ndio hivyo bwana?
Naam, hakuna namna.
Bwana, lakini kabla hatujatamatisha hapa, nataka nimchokoze kidogo brother, kwa sababu mimi miongoni mwa watu ambao namfuatilia, nipe kionjo kidogo hapa. Tuna Kibu Dennis Prosper, lakini hapa nyuma Mudathir Yahya. Hivi tulikuwa tunapiga penetration pale pass nje ya 18, Kibu Dennis atakaingize mpira kambani, tunaitangaza vipi? Hebu nipe kionjo brother.
Unajua mambo mengine magumu, unajua kuna vitu ambavyo lazima upate vibes kidogo. Yeah, 1 2 3. Naam. Uwanja ni Laurent Pokou katika mji wa San Pedro, Ivory Coast, AFCON 2023. Ni Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, waite Leopards. Lakini Tanzania Taifa Stars, nyota wa timu ya taifa, mbungi imeanza ni katikati ya mduara. Mudathir Yahya Abbas anaangalia, bado anachekecha, macho yake amemtoka mithili ya kinyonga. Ataipitisha wapi? Pitisha pasi moja murwa kweli kweli kwake Kibu Dennis Prosper, bado anatisha, anaingia wapi? Toa pasi ya upendo, Samatta.
Bwana, huyo ni brother Nurdin bwana, mimi bado sana kuja kumfikia, lakini tutakuwa kama yeye. I hope kwamba umeenjoy sana mwanasoka. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare pia. Hii ni Simba Fans TV. Hayo ni yale machache ambayo tumekuandalia. Nilikuwa na Nurdin. Tukutane siku na wakati mwingine. Mimi naitwa Norman B Ali Mwarabu wa Sudani, nyuma kamera Shebi Digital. Kwa heri.